Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana. Hii hapa ni recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama kawaida nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Well, makubwa yanaendelea na bila shaka una hamu ya kusikia nini ambacho tutakizungumza hapa kwa kinachoendelea kati ya Kajala pamoja na ex wake Harmonize. Okay, Esco, ulikuwepo kwenye ile press ya Kajala. Naona amekiri vitu vingi
Yeah, kabisa na
vile ambavyo vilisema kwenye kabla ya haya yaliyozuka sasa hivi.
Yeah. Unajua watu wengi baada ya kuonekana ameongea vile Kajala wakahisi kwamba pengine inawezekana labda aliandaa press kwa lengo pia la kuzungumza yale, lakini ilikuwa ni ubalozi.
Eh.
Sasa baada ya kuongea masuala ya ubalozi na vitu kama hivyo, na wale pia walikuwa hawataki aongelee vitu vingine, lakini kwa sababu yeye Kajala aliposti kwenye Instagram yake na akasema kwamba ataongea kila kitu. Kwa waandishi kumwambia bwana, kwa sababu uliahidi mwenyewe utaongea kila kitu, tungependa kujua pia baadhi ya vitu. Kwa hiyo ndio tukamuuliza, ambayo tulimuuliza, umeona masuala yake na Harmonize, na ndio majibu yalikuwa hayo. Lakini yeah, kwa asilimia kubwa unajua kwenye press ile hakumsema vibaya Harmonize.
Mengi naona amekubali. Eh. Yeah, ilikuwa positive naona.
Yeah, mengi sana amekubali hizo asilimia 10 nini, baba yake kupewa hela na Harmonize.
Yeah.
Umeona ambacho amekataa ni issue ya Angela.
Okay.
Ile ndio amekataa, anasema hapana, mimi mwenyewe pia nilikuwa namwambia Harmonize mwachie gari Angela. Kwa hiyo vingi amekubali, ila issue ya Angela amekataa, issue ya kuuza gari vile vile, kwa sababu gari imeuzwa sijui nini, pia hiyo haja nani.
Yeah. Okay. So Isha Angela ameiongelea nadhani ni post yake ya mwisho. Lakini kwanza tuseme kwamba kama ambavyo umesema kwenye press alikuwa positive sana.
Yeah, hakumuua, hajamuua kabisa.
Kwa hiyo iliishia vizuri. Sasa hasira ilikuja kuanzia kwenye hii clip hapa. Hebu sikiliza.
Baadaye ugombane, yani ufanye utafute kiki na wanamuziki wenzio, utafute kiki na bibi hata ambaye siimbi, sijawahi kutoa hata mapiano. Yani
Treatment gani ya kumweka mtu msukule? Tena yani kaondoka kwake hata ya 50,000 yana.
Unajua kuna muda unaweza ukawa una date na vichaa afu hujui. Yaani bora hata udate na mtu kweli unajua huyu ni kichaa na ukota makopo. Mjinga mmoja. Yaani achane na mimi bro, achana na mimi. Kila mtu ameshaendelea na maisha yake.
Okay, so hiyo ilikuwa ni teaser show ya Behind the Gram ambayo ni Jumatano. Chizi, ile neno chizi, ile kitendo cha Kajala kumuita Harmonize chizi ndio kimezalisha hiki ambacho kimezuka sasa hivi. So kuna vitu vingi sana Harmonize ameviandika, tutakuwa tukishirikiana na Chris kuvisoma maana ni vingi. Hebu Chris anza na ile ya tafuta bwana mzee mwenzio.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sababu unajua vitu vingi sana hapa. So, ngoja ni scroll chap chap nipate hapa. Okay. Tafuta bwana, si ndio?
Yeah.
Okay, aliandika kwamba tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kukutana na bango la take me back tena. Ameweka emoji ya kucheka. Kinachomfanya asiolewe hatukijui. Kazi kufuatafuata binti tu. Reality unaijua wewe. Mmegandana kwenye kitanda lodge guest za South Africa za USD 40 kwa siku, fyoko fyoko. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu kukuachia gari, ungeuza nini ufuate biashara ya view huko South? Eti chizi chizi ndio kajenga fence ya mama yako mzazi Kimara. Huko nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni getini kwa chizi. Umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilia chizi anatunza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua baada ya kufuata ushauri wa boss Jembe kwamba sija mshtakia chochote, so hawezi niuliza chochote, na akakwambia uje mwenyewe. Na tiketi uliomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja nikufurahishe, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue.
Akaendelea, maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka, tunafanya hili na lile, na miliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata moja. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde Enzu Konde wataondoka na kila kitu. Hawatomwelewa dada wa watu. Acha hii gari ya ndoto yake nimfanye kuwa mmiliki halali. Kosa. Kaweka hii moja kucheka. Unakuta mnapowekaga kadi ya magari moja haipo, imeenda wapi? Natafuta. Kaweka hii moja kucheka. Kiutuzima unajiongeza tu kuwa mwenzenu anajiandaa na maisha mengine. Kikubwa uhai, kama pesa zinatafutwa. Kuna kuelekea atanitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau, na ndio maana umekuwa ukisema akimzoea mtu anamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat, na nadhani level ya mwanamke wangu unaijua. Humfikii hata robo. Mwizi mtu mzima. Okay, kabla ya kuendelea, so hapa kataja vitu okay, issue ya okay, wamelala, kadi za magari. Kwa hiyo Kajala anachukua moja alafu inapelekwa inawekwa.
Iliibwa moja. Yeah.
Kwa hiyo hapa namtuhumu kwamba Kajala alikuwa mwizi.
Aliiba kadi ya gari.
Okay, hii aliyompa au nyingine tena?
Sasa sijui kama ni hiyo alompa ama nafikiri labda pengine ndio hiyo alompa kwa sababu si ndio gari pekee aliondoka nayo.
Okay.
Yeah.
Itakuwa ni hiyo.
Itakuwa ni hiyo.
Haya, so anaongea kuhusiana na umfikiri hata robo, anamaanisha Yolo the Queen.
Yolo the Queen, yeah.
Okay, soma inayofuata.
Okay, inayofuata aliandika, kwa kipindi kirefu sana nimepokea lawama za kuonekana ni mtu asiye na hekima, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu. Sikuelezea chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye ni mzazi, pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo. Ila kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema, hakutoshi, kafikia kuniita chizi. Sasa wacha nieleze uchizi wangu. Kaa na binti akueleze vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema I hate him. Akakai moja kucheka hapa. Kiukweli kabisa hanichukii. 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume Paul wa baba mmoja, aliniambia my sister she wanna talk to you, this is her Instagram, nikusaidie tu binti yako yupo Instagram tangu 2017. Mimi na machizi wenzangu tunajua, wewe unajua. Akaanza mwaka juzi, niliongea naye na akanipa namba yake and usimwambie mama nyingi mno. Sikumzingatia, pia alikuwa mtoto sana, na ukizingatia alikuwa bado shule. Baada ya miaka 2 anarudi shule anakuta penzi limekolea tui, limekolea tui, na kujali na kuhudumia kila unachotaka na kupatia, na hata yeye pia nampa atakacho kama binti yangu. Akaanza kuumia, why this? Alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Nilimheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote ulikuwa unaongea nao kupitia simu yake, yeye binti yako, ukiwa unajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chati zenu. Mimi ni mtu mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingine mnaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala lazima taa, nashangaa tu siku ile ilikuwaje ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile. Naendelea kulewa, #chizi.
So baada ya hiyo PAULA akajibu, maana kaongelewa vile vile hapa. Kijana, endelea kulewa, vuta bangi. Sasa sikia, achana na mimi. Yaani mimi niache kabisa. Unanijua kichwa changu vizuri sana. Uliyeamua kuchambana naye na kumdhalilisha, basi baki huko huko. Please, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiguse kabisa. Sitaki kukuvunjia heshima, siko kwenye mood kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Kama wewe unavuta bangi mdomo, mimi navuta, sasa tulia. Akimaanisha na yeye anaivutia makalioni. So baada ya hapo Harmonize akamjibu tena dada Pau, akamwambia, Dapau, hata mawigi na pizza alizokuletea boda Kimara kwa bibi wiki before mwende Moshi, mkasawazishiana huko, mnirekodi nazo unazikataa, alafu unajitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu, wakati wewe ndio mpambe.
Utanidhalilisha mara ngapi mie kushinda video? Una nyingine, achia tuondoke, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Mnyokee bi mkubwa atulie, muda umeisha. Okay, akaendelea, hata ukisikia mtu amebadilika nao kama mtu mzima matured, ndio uvumilie miezi 4 kila Jumatano konde, kila Jumatano konde, ukiamka konde. Haya, iteni behind the gram, iteni behind the konde, halafu hata siwadai. Okay, so anazidi kurejea kwenye chanzo cha hiki kupitia kwenye hiyo show yao.
Haya yote ya.
Okay, nishalewa na nimeamua nitakuwepo. Okay, hii nyingine alihama. Kwa sababu hapa unakumbuka kwenye press ulikuwepo wewe.
Yeah, nilikuwepo.
Kwa wale ambao hawafahamu, Diamond alisemaje kuhusiana na Harmonize?
Unajua show ya kwanza ya Wasafi Festival inafanyika Mtwara. Sasa akasema, akatoa sababu za Mtwara ni nini, kwamba show ya kwanza yeye Mondi kwenye maisha yake ya muziki ilianzia Mtwara, lakini pia msanii wake wa kwanza katika lebo ametokea Mtwara. Kwa hiyo Mtwara ana historia nayo, ndio maana akaichagua Mtwara ianzie kule. Na anasema anatamani hiyo show kubwa, unajua watu wafike. Sasa akaulizwa huko Mtwara ungetamani pengine wasanii labda wa Alikiba wale wa Kings wawepo, lakini pia vipi kuhusu Harmonize kama atapenda pia umeona kuja kuperform. Kwa hiyo aliulizwa yeye Mondi na watu akasema
Yeah. Sio kwamba alileta yeye.
ile watu ndio waliuliza.
Okay.
Sasa yeye akasema mimi hii ni ya kwetu, unajua kama watakuja sawa waje wasanii wa Alikiba, lakini pia hata kakangu Ali pia umeona nitapenda wawepo, kina Konde pia nitapenda wawepo. So amejibu kile ambacho ameulizwa kuhusu Alikiba, Harmonize, nani hawa kina Abdu Kiba, akasema mimi sina shida, hata Konde pia itakuwa vizuri pia akija kufanyaje perform. So ilikuwa ni hivyo.
Okay. So baada ya hapo Harmonize akasema kwamba hatakuwepo, msijidanganye, kitu kama hicho.
Yeah.
So kwenye huu mwendelezo akasema okay, nishalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara. Hakikisha unanunua tickets tukaijaze na Ngwanda. Umesha imagine kwa Ngwaru linapigwa live pale after 5 years. Anaongea Harmonize ama inaongea pombe kwa mujibu wake yeye?
Hapo sikalewa.
I think pombe ndio inaongea.
Pombe ndio inaongea.
Hiyo ni pombe.
Hayuko sober kabisa kiukweli.
Hayuko serious hapa eh?
Yeah.
So sio kitu cha kukichukua kama alivyokiandika.
Yeah.
Okay, turudi kwenye mada. So kuna muda Mo Dewji alishare post akisema nimetoa almost 3 billion kufanikisha huu usajili. Isitokee kwa mtu aseme Mo hajatoa hela, tuepuke na upotoshaji. Kwa hiyo Harmonize akaichukua hiyo akaiweka Insta story afu akaandika ya kwake. Kama Mo tajiri hela zinamuuma, mie nani nishindwe kuzungumzia range, ila kuzungumzia range, ila nilijikaza kusema, akaweka emoji za kucheka, kusema unalo uongo. Hivi hamkumbuki mwanzo mwanzo wakati baadhi ya watu wakisema nimemnyang'anya gari lilivyokuwa linapostiwa sana? Dapau gani wa kujikaza kiasi hiki hadi leo aspost? Kifupi nimelinunua mimi mwenyewe, muombe uliyemuuzia akurudishie. Okay, kwa hiyo hapa Harmonize anasema kwamba lile range la alilomhonga Kajala halipo, kauza.
Yeah.
Lakini nimeona Paula aliweka, alikuwa alienda live na akaonesha gari lipo.
Yeah. Yeah, na mimi niliingia pia.
Yeah.
Kulikuwa kuna gari mbili pale. Alikuwa anachukua mbele, nimeona Kajala kwenye gari moja ni si dual sijajua vizuri.
Yeah.
Alafu pia pembeni hapa kulikuwa na hiyo Kajala hiyo. Kwa hiyo kwenye live pale tuliona hiyo gari ipo.
Yeah.
Na jana pia alisema Range ipo, sema tuoga anapenda kutumia Toyota hiyo kwenye safari za hapa na pale kwa sababu kidogo anakuwa comfortable.
Yeah. Okay.
Ile kubwa anakuwa anaiacha acha sana. Lakini alisema ipo.
So Harmonize anasema amenunua hiyo Range yeye mwenyewe.
Kainunua mwenyewe.
Yeah.
I don't know.
Hao wameonyesha wao.
Kwanza hapo walipoonyesha iko wapi, that's the question pia ya kujiuliza. Yani
Iko kwao wanapoishi. Kwa sababu lives unaonesha kitu kilichopo.
so maybe
Na mbele tumeona Kajala.
Kajala the same Range Rover.
yeah, so I don't know. Inaweza kuwa tunaye kaandika tu.
Kwa hiyo wamemjibu, wamempangua hiyo.
Yeah, hiyo sio kweli.
Oh, okay. Sinywi tena akaposti hivyo. Akaja kumweka Yolo the Queen, picha fulani hivi ambayo kaa mbali na weka mbali na watoto.
Weka mbali na watoto ya.
Da. Akaandika come say hello to my baby before she go back to Kigali. Uko hujaiona watoto watakuangalia hii.
Nilikuwa sijaiona. Yeah, hiyo kweli hatari.
Hatari sana.
Hatari sana.
Okay, hii hapa ya mwisho Chris isome hapa kwangu ina nani hiyo ya Angela.
Okay, sawa.
Yeah.
So anasema alichokisema Angela kwenye video yake hakina uongo wowote. Ni ukweli mtupu. Mitonyo ilikuwa inaingia ila mingi ilienda kwenye biashara na majukumu yake. Huyo huyo anayeniita chizi. Nilikuwa namsikiliza nikiamini ni partner wangu.
Changanya na maneno ya watu. Anjella alijikuta alikuja kuniomba kuondoka akajitegemee, nami nilimbariki kwa moyo mmoja. Nilimuuliza tu, una uhakika na maamuzi yako? Managers wangu akina Chopa na Duke Boy walijaribu kumkalisha chini, kumwelezea siasa za game, hao wanaokushawishi wanalenga kubomoa Konde Gang. Hakusikia, alizidiwa na miruzi mingi. Nilimwachia kila kitu. Swala la gari, Anjella alisha dhulumiwa na mwamba aliyekuwa naye kwenye mahusiano. Management imeenda kunyang'anya gari mikononi mwa jamaa aliye mdanganya Anjella kuwa yeye ni mwanajeshi. Tusingeweza kurudisha gari mikononi mpaka kesi iishe polisi, na ndio hicho kipindi Anjella alipoomba kuondoka, nami nikamruhusu. Ndio maana akafika hadi kuchora tatuu ya jina langu baada ya kugundua ukweli kwamba kadanganywa. Hongera sana, ujumbe ni mzuri Anjella, kwa kauwakilisha tu kwa njia ya sanaa, asingeweza kusema yote, ila picha imejieleza. Proud of you Anjella, ndio kukua huko, keep going inshallah.
Okay, kwa hiyo hiyo isha Anjella amejumuisha hivyo, lakini kikubwa ni story ya bifu hii, majibizano kati ya Harmonize na Kajala. Yeye amesema akilewa anafunguka yote. Na sasa hivi ndo hivyo, kama kamwaga ugali basi anamwaga mboga, ndo hayo ambayo yanaendelea na zina trend sana kwa sasa, kila mmoja ana mtazamo yake. Guys, hiki kinachoendelea nyinyi mnaonaje?
Ni kibaya kiukweli, kwa sababu watu wanaofika katika stage ya kudhalilishana kama hivi, kuvuana nguo, sidhani kama kuna mtu atapenda. Sisi tutapenda kwa sababu ni chakula cha ni watu wa content, lakini ukienda kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida ya kibinadamu sio kitu kizuri, kwa sababu tunafahamu mahusiano ni ya watu wawili, inapotokea mmeshindwana, hiyo ni siri zenu wenyewe wenyewe. Lakini ikifika time ya kwamba mna expose vitu ambavyo vilikuwa havijulikani, kwa sababu angalia issue ambazo zimekuwa raised hapa za Paula ambazo tulikuwa hata hatuzijui, na sijui kama ni ukweli kwa sababu hazijajibiwa, so tunaashumu hicho ambacho amekisema Harmonize ndio kilivyo, au sio?
Yeah.
Masuala ya kutakana kipindi hicho kabla hata yeye kuwa na mahusiano na mama yake.
Meona post ya Lady Na, lakini
Yeye niliona naye anasema alishaambiwa hivyo Harmonize,
amesema kwamba yani Harmonize alimwambia Lady Na kwamba ashatembea na alianza na Paula kabla ya kuwa na mama yake.
nao wote wawili. By the way, mimi nilisikia pia hata hiyo tetesi mwanzoni zamani, nafikiri kipindi kile cha videos zinavuja ile, nilishasikia hizo tetesi kwamba alishakuwa na mahusiano na Paula before Kajala.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilifika muda sasa ikabidi achague upande, something like that.
Yeah.
So nafikiri kwa hiki ambacho amekiandika sio kigeni kwenye masikio yangu, kwa sababu nimekuwa nikikisikia.
Na hata mimi nilisikia kwamba Paula alikuwa anamtaka Bwana Rajabu.
So
Okay.
okay,
Yeah.
Kwa hiyo alichokisema leo sio kigeni.
sio kigeni kwa watu wengi.
Yeah, yani kisha za chini chini zilikuwepo hizo, unajua.
Hiyo kwamba alimcheki na nini.
Sasa tujui kama ni ukweli au ni
Okay.
Na kwa maelezo yake unajua alivyoandika kwamba eti nilimwacha alikuwa shule sio na nini, we all know. Kwa uzuri wa Paula, kama kweli alimtaka Harmonize, Harmonize ya kuchomoka.
Hawezi jua bwana, hamna, usimsemee bwana.
Unajua, sidhani hivyo. Sidhani hivyo.
Mambo yako usisemee watu wengine bwana.
No. Sasa hebu nikuulize kitu kimoja.
Huo ni wewe bwana.
Nikuulize kitu kimoja. Kwa kinachoonekana, I mean hata achilia mbali kipindi cha video. Kichwa kinaonekana kati ya Harmonize na Paula. We all know kama kweli ilitokea hivyo Paula alimtaka Harmonize, sidhani kama Harmonize alichomoa. Labda tu aliamua kufanya hivyo ku keep it low kwa sababu ya sababu nyingi tu. Sijui, nasema mimi kwa mtazamo wangu.
Si mwanafunzi kasema, mwanafunzi tu kwa sababu
Ndio hivyo, na sasa hivi hawezi kujifunga hivyo kwa sababu anajua unaweza kupata makesi mengine, ulikuwa unatembea na mwanafunzi. So we all know haya mambo yanavyoenda.
kwa hiyo usingechomoka kama uko ni wewe.
Lakini nimesema Harmonize sio mimi sasa.
Kwa uzuri wake.
Usitaki kuni kwani no, sikia nikwambie.
Kwamba angekuwa yeye.
Usizungumzie kwangu mimi. Harmonize amesha prove hilo. I mean weakness yake kwa wanawake. Wote tunajua hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitu cha kushangaa inavyoonekana amekuwa na wanawake wazuri. Kwani mara ngapi anakutana na wanawake wazuri hata unakutana mazoea nao muda mrefu, mfano mzuri Brianna akaingia nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo sio kitu kipya
Yeah.
Au sio?
kwa Harmonize. Lakini pia ukija kwenye other side ya muziki, kulikuwa kuna impact yeye kuwa na mtu kama Paula. We all know story ambazo zingezaliwa kama ingekuja kujulikana kipindi kile zingemfanya pia aendelee kusurvive kwa kuzungumziwa kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo ama sababu nyingi za msingi ambazo zinanifanya niamini Harmonize kama kweli alitakwa asingechomoka, ila aliamua kufanya asili kwa sababu pengine unajua tena unaweza kufungwa.
Ilikuwa kesi hiyo. Ilikuwa kesi mwanafunzi.
Naona. So hivyo back to the point, haya yanayoendelea kiukweli mimi sioni kama ni mambo sawa. Nimeona pia Dully Sykes ameandika vitu vingi.
Yeah.
Ingawa sasa kwa Dully unaweza ukaandika hivyo lakini watu wakaona Wewe kama unaongea kwa sababu tu tunajua una chuki na Harmonize, unafahamu kwa kile ambacho kipo zilizokuwa zinazungumzwa kwamba wameshtakiana si mambo gani na nini, yeah.
Yeah, masuala yeah.
Kwa hiyo anaweza kaongea in a positive way, lakini watu wakamuona kama unaongea kwa sababu wewe tunajua ulisha farakana na Harmonize. Lakini kiufupi sio mambo mazuri sana kiukweli kuona yanatokea watu wanavuana nguo kiasi hiki. Ingawa upande ule wa pili inaonekana kama ni watu ambao hawajali, kwa sababu angalia majibu ya PAULA na mama yake mwenyewe, like they don't care.
Labda ulichokisema kuhusu Dully, labda tukisome.
Yeah.
Wacha niendelee kuomba dua kwa Allah, mambo yangu yasiende kombo. Naogopa sana chungu ya umaarufu ni zaidi ya shubiri. Umaarufu ni sawa na kubeba mayai visa kwenye mifuko ya suruali, yakikupasukia tu yanakupa sifa mbaya, maana lazima utafuatwa na nzi, huku watu walio karibu nawe, karibu yako wakikimbia harufu. Maisha sio kudhalilishana. Kama tulikuwa pamoja tukaja kuachana, basi tuishi kwa kulindana na kuheshimiana. Vitu naogopa: 1, Allah; 2, serikali; 3, teknolojia; 4, umaarufu. Yeah.
Yeah, hicho ndio ambacho amekiandika Dully Sykes. Kwa hiyo point yangu ni ile ile kwamba sio vitu vizuri kiukweli kuvishuhudia vinatokea kwa watu ambao walikuwa na mahusiano.
Yeah.
Yeah.
Mimi kukuongezea hapo, unajua kwa mfano kuna nani kuna picha comment za watu wakasema kwamba mimi nikiwa na mtu katika mahusiano ambayo nimekuwa naye, tumekaa kwa muda mrefu, unaelewa, siwezi hata siku moja kutoa siri za ndani.
Mm-hmm.
So kinachoendelea hapa ni kwamba kila mmoja anatafuta, kwa sababu kwa upande wa KAJALA hajaongea chochote, ila Harmonize hivyo ambavyo anaongea alafu PAULA anamjibu, itafika wakati kila mmoja atatamani kuwa yeye mshindi katika hilo.
Mm. Yeah.
So unakuwaje mshindi? Lazima utoe siri za mwenzako, labda kuweza kumdhalilisha, kumfedhehesha. So kama ikiendelea hii inavyoonekana, vita ya wapenzi ambao walikuwa katika mahusiano wakiachana, kinachofuata ni kutoleana siri za ndani sasa, ili kila mmoja aonekane bora kama mwingine. So ikiendelea hii kushambuliana zaidi, mbele naiona aibu kubwa ambayo pengine anaweza akaipata mmoja kati ya hao wawili kama wataendelea tena kushambuliana, kwa sababu mwisho wa siku lazima utafute silaha kumpiga mwenzako, kumwaibisha, inakuja aibu tena.
Mm. Yeah. Okay. Mimi nachokiona hapa kwa upande wa msichana kama PAULA, si ndio? Sijui mpenzi wake wa sasa na huwa anajisikiaje hasa zinapokuwa zinazuka hizi story ambazo naamini hajawahi hata msimulia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hamwambii vyote, si ndio?
Ni exclusive.
Marioo tunamzungumzia hapa, aliliibuka lile la kwanza ambalo Rayvanny aliliibua la kwamba kuna kakake mkubwa sana anayemheshimu aliwahi kupita na PAULA, ambao wengi wakawa wanamtaja sana Simba, si ndio? Hiyo yote pia ilitokea kipindi ambacho tayari Marioo yuko na PAULA, si ndio? Limekuja kuibuliwa hili hapa jingine la Harmonize, si ndio? Jinsi ambavyo yeye mwenyewe binti alimtafuta Harmonize na kawa anataka pesa, na japo yeye hajasema kama walikuwa na uhusiano, lakini ndio hivyo tumesikia kwamba yaliwahi kufanyika mambo kama hayo. Watu wawili hao ambao tunafahamu Marioo anavyowaheshimu. Sasa unaona yeye kwa upande wake namna ambavyo inavyoharibu sifa yake kwa yule aliye naye sasa. Inahitaji kuwa na roho ngumu na kutojali kuchukulia maanani jambo kama hilo.
Yeah.
Actually kwa upande wa Marioo naona hachukulii serious sana sasa hivi. I think anachukulia kama ni vitu vya past na vitu kama hivyo. Ndio maana ukiangalia post yake latest kabisa, yuko anafanya mazoezi na anampa credit KAJALA kama ameminspire kufanya mazoezi, mama mkwe. Kwa hiyo kwake hiyo anaichukulia kwa namna ambavyo ameielezea katika hiki kipindi, kwake it's all good, au sio? Japo hiyo imepita.
Tukija katika uhalisia wa mambo, unajua kama wanavyosema watu wengi sana watakuwa wanamwangalia Marioo, anaichukuliaje hii?
Yeah. Mm. Yeah.
Hawezi kuonyesha kama anaumia kwa sababu imeshapita, lakini kiuhalisia kwa sisi wanaume, uko na mpenzi wako unasikia bwana mtu fulani katoka na nani, yani afu katika story kama hizi inaumaga.
Yeah. Lazima kushtue kidogo. Mm. Yeah.
Huwezi kuongea, utajikaza kiume kwamba nakaza ili watu wasione, lakini hakuna ubishi. Marioo zinamuumiza hizi, hataki anaumia, anataka anaumia.
Mm-hmm.
But mimi nitakuwa tofauti na nyie kidogo. Inawezekana kweli anaumia, lakini let's be realistic here.
Yeah. Mm-hmm.
Hivi unafikiri kweli Marioo yuko na PAULA kwa malengo eti ya kuwa future wife sijui na vitu gani?
Yaani mimi nachoamini kwamba Marioo anampenda ule mtoto.
Anampenda kweli, but
Masuala ya future wife hayo mengine.
Lakini swala la kwamba hizo future, kama unahisi si haoni hiyo, Nakubaliana na wewe pia.
Yes, so wakupita tu kwa sababu pia kuna advantages nyingi.
Wakupita tu pale. Yeah. Yeah.
Mbali ni mrembo mzuri, akitokea naye sehemu yoyote lazima atapata attention na vitu vingine.
Yeah.
Alafu kwa level ya usanii aliyofikia Marioo sasa hivi anahitaji kuwa na mtu ambaye walau ata create stories most of the time, au sio? Kwa hiyo kuna faida, yes, faida nyingi na faida kubwa pia kwenye upande wa showbiz.
Yeah. Showbiz.
Lakini kuhusiana na mambo yatamuumiza kwa sababu hizi ni story ambazo zinatokea, alafu yeye kama yani anaingizwa kwenye cycle ambayo yani like haijatoka kwake direct. Kivipi? Yani zinavuma kwa sababu ni za mwanamke wake, sio kwamba na yeye ni chanzo cha hizo stories.
Yeah.
Ingekuwa ni anahusika moja kwa moja kwenye hizi isingemuumiza sana. So kitakachomuumiza ni kwamba okay, yeye anajifeel kwamba amewekwa tu sehemu anachoreka sasa hivi kwa sababu ya hizi stories za mwanamke wake ambazo amezifanya zamani, sasa hivi zinakuja kuibuliwa. Lakini kwa maumivu ya Marioo unajua ni ya aina hiyo, sio maumivu ya kusema okay, unajua kuna yule mtu ambaye unakuwa na mwanamke unajua kabisa she's my future wife na vitu vingine. Akipata ama jambo likitokea nini unahisi maumivu yale like itakuwaje, unaona? Kwa hiyo nafikiri inamuumiza kwa engo hiyo hapo, lakini sio kusema eti ile serious ile kumuuma sana, no way, I don't think so.
Yeah.
Kuongezea hapo, ni kweli Marioo pengine inawezekana hamwazi Paula kama mke wake wa baadaye. Lakini unapokuwa na mtu kwenye mahusiano hata miezi miwili mitatu, mpo wote, kulala wapi, kuna kitu kinatengenezeka. Unajua mapenzi anayokupa. So unaposikia story kama hizi, kuna unajua sisi binadamu, yani kuna hisia zipo. Yani hata kama ndiyo Chris ipo ajili ya showbiz kuonyesha tu nini, lakini bado pia hisia zinakupa katikati hapo. Kwa namna fulani hivi itakuwa inamkata. Angalia watu ambao wanazungumzwa nao, Rayvanny kwa mfano, hiyo issue ya kaka yangu Diamond inasemekana, Harmonize, Rayvanny, Diamond, Harmonize, yani aina ya watu ambao wanazungumzwa na mpenzi wake ambao unajua zile, yani kwa namna ambavyo inakuwa ina kidogo inakata yani kwa namna fulani hivi.
Yeah.
Mimi nafikiri mbali na kukata hizi stories zinamtengenezea Marioo pia picha ya kujua anadili na mwanamke wa namna gani.
Kwa aina gani? Yeah.
Kwa sababu hii kama sema mwenzako akinyolewa za kwako tia maji. Yaani kama Rayvanny alishamtokea, kama ni kweli alichokisema, wakati uko na mahusiano naye tayari alishamcheat kwa kaka yake. And then hapo hapo stories za Harmonize zinazoingia sasa hivi. So yeye pia hawezi kuwa safe. Kwa hiyo naweza kusema inamsaidia kwa upande mwingine kuona anadili na mwanamke wa namna gani. Ndo hii ni aina ya wanawake ambao wanasema unakaa kwa akili, yani kwa machale, kwamba muda wote likitokea la kutokea hapa nisije nikapata depression ama chochote kile, kwa sababu nimeshajiandaa psychologically kwamba muda wote wanaweza kaja kazingua tukaachana.
Yeah.
Lakini mimi nirudishe nyuma kidogo, tumefikaje hapa? Tumefika hapa kwa sababu ya mengi sana. Kajala unajua alikuwa na, hata kama haongei sana, lakini kama mfuatilia kuna interview pia, kwa mfano mzuri alienda Kenya akahojiwa, akaeleza kitu ambacho kilimfanya yeye na Harmonize waachane. Akasema kwamba alihisi kama jamaa imefika muda akamzoea sana, akaanza kumchukulia poa na nini. Mara akaleta sababu ya kwamba Harmonize masuala ya kugandana yale, mara gym, sijui kwenye show kwa wote ni kama alimchosha, vitu kama hivyo. Haitoshi pia kuna kipindi akawa anaandika vitu ambavyo unaona kabisa hata kama hataji mtu, like ni vijembe vimoja kwa moja. And then plus kwenye show yao Behind the Gram wamekuja kuibua mambo yale yale ambayo yalishapita na yametokea kwenye mahusiano, alafu wanamzungumzia ex wako katika njia ya kumletea dharau. Kiukweli kwa binadamu yoyote yule huwezi ukajisikia vizuri kwa namna ambavyo unazungumziwa ikiwa unaongelewa vibaya. So unaona ni vitu ambavyo vimesukuma haya yote. Kwa nini Harmonize pengine hakuyasema kipindi chote walivyoachana? Kwa sababu kama angekuwa anatafuta yampeleke mjini, ni kiki ameamua kuyadhamiria kuyafanya, kipindi kile kile wameachana, angeamua kutembea nayo akaja akayasema imekuwaje. Lakini ni mtu ambaye unaona hakusema chochote kile. Hata issue ya Range kwenda kwa Kajala tumekuja kujua baadaye sana. Tukawa tunajiuliza vipi Range ipo haipo, ndo baadaye ikaja kujulikana kwamba Kajala yuko nayo na vitu vingine. So nafikiri labda Kajala mwenyewe alishindwa ku control mipaka yake, vitu gani vya kuzungumza, vitu gani ambavyo hataki kuzungumza. Naelewa show yao ile inahitaji content kwa sababu ya maisha yao pia ndo tunataka kuyaona mle. So sometimes hawezi tu kuwa unazungumzia umeenda shopping, umefanya nini, mambo kama hayo. You need some stuff ambazo zitafanya show trend. Sasa kuna consequences za vitu kama hivi. Alifanya maybe hakujua impact jamaa kama anaweza kaja kuropoka kama kufunguka haya ambayo ameyafunguka leo. So tumefika hapo kwa sababu ya mlolongo wa matukio ambayo pengine Kajala na mwanaye wamekuwa wakiyafanya bila kujua kwamba anaweza akazalisha haya makubwa ambayo yamewaletea sasa hivi kuvuana nguo, kuaibishana na vitu vingine.
Kuhusiana na kuna vitu amevi-raise hapa Harmonize, kuhusiana na namna ambavyo of course hiyo iliwahi kusema zamani kwamba walikuwa wanasema sana, ni kitu ambacho pia Kajala aliwahi kukisema kinamuumiza kwamba wanasema tunashare mabwana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwenye hii hapa post ambayo moja kati ya hizo alizoziandika ameeleza kwamba kuna muda wakati ule Paula amemtafuta Harmonize, alafu Harmonize yupo na Kajala kama binti kwa inamuuma yani
Mm.
Anaona wivu.
anamuonea wivu mama yake kwa sababu mapenzi unajua, yani kwa maana hiyo ni kwamba mama ndio alikuwa main chick, alafu binti ni kama side chick.
Yeah. Side chick.
Na hiyo ilisemwa pia.
Sasa okay, yeah. Sasa hii inaleta picha ambayo sio nzuri kwa Kajala kama mama, kama mzazi. Yani kwake yeye nadhani one of her biggest failure kama mzazi ni hiyo, kuweza kuruhusu kufika hapa na binti yake, kwa sababu kwa namna ambavyo wanaishi hawa, ambayo kwao it's okay kabisa.
Yeah.
Yani sidhani kama kuna regrets zozote sasa hivi kwa mama au kwa mtoto kuhusiana na hapo walipofikia, kwa sababu hawa hata unajua ile kuitana dapau na nini, yani hamchukulii ni mwanae, lakini namna walivyotengeneza kutokana na namna walivyoishi mpaka sasa hivi, wanaishi kama mtu na mwanae sio mwanae
Kama mshikaji.
Rafiki yake, shoga yake.
kama binti yake, kama mshikaji wake, shoga yake, ambapo hawafichani kitu. Bwana shoga, leo unajua hivi na hivi, ona hili linanitaka, mambo kama hayo.
Na huyu ana hela huyo, achana naye. Huyo hela nayo huyo. Omari huyo hela nayo. Tuishi naye sasa hivi.
Ndivyo wanavyoishi. Kwa hiyo nadhani hili ni moja kati ya zimwi litakalomfuata Kajala kwa miaka mingi sana, ambao kwake mimi naamini kwamba hajali, ameshakubali kwamba I failed as a parent, kwa sababu sio kitu kizuri kwa mama na binti yake kuishi maisha wanaoishi hawa.
Ameshakubali.
Lakini mpaka kuingia kufanya hiyo behind the gram na nini, washakubali kwamba okay, ni it's us against the world, au sio? As long as pesa inaingia mezani, kwa sababu otherwise wakiishi maisha ya kitakatifu na nini, mambo hayaendi
Kabisa.
Yeah.
Unaona? Kwa as long as inaleta pesa mezani, I don't give a damn. Unaona?
Kwamba liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Ndio wamefika hiyo stage, kwa sababu unaona jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo watu watawasema vyovyote mnavyotaka ninyi kuwasema. Ndio maana Kajala huwa hamute comments.
Mm.
Yani yeye hajali, yani eti si kwamba mtasema vipi nini, ashazoea. Hakuna kitu kipya utakachokisema kwa Kajala kitamuumiza. Lakini ukweli tu ni kwamba sio mfano mzuri kwa mama wengine au mama watarajiwa kumwangalia jinsi ambavyo Paula Kajala amemfikisha hapo mwanae na parenting yake ilivyokuwa. Ndio maana ukiangalia kwa kipindi kirefu sana, hata sasa hivi kuna muda kama vile Majani alikuwa anajaribu kuwa close kidogo na Paula na nini, lakini kama umegundua sasa hivi hataki kabisa kujihusisha kabisa na hii familia tena, kwa
Yeah.
Mm.
sababu yani kama sasa hivi wamelipuka kwa kiasi kikubwa ambacho yani kuwa associated nao tu kwa kiasi fulani inakuchoresha wewe vile vile, inakuchafua.
Nakuchafua.
Unajua madhara ni makubwa, na ukiangalia ambacho amekiandika Harmonize, madhara yamekujaje ya huu ushoga wa Paula na mama yake.
Yeah. Yeah.
Katika wakati huo Harmonize na Kajala ni wapenzi. Unajua before kama nilivyosema Harmonize huyu dogo alimcheki Harmonize hizo nini, unajua zile jamaa kama kumfanyaje kumkataa. Baada ya kuja kukuta penzi la mama na Harmonize limenoga, akaanza kuumia. Sasa Harmonize amekuja kuwachukulia poa wapi? Baada ya kugundua anamchora walivyosema kwamba Kajala anatumia simu ya Pau kuongea na mabwana zake.
Yeah. Bwana. Yeah.
Kwa akasema kwa hiyo kutokea pale hata kama pengine Harmonize alikuwa anamchukulia Kajala kama mwanamke fulani hivi, unajua anajielewa, anampenda, anampa thamani fulani, kuna asilimia za thamani zinapungua, kwamba huyu akiwa na binti yake ananchora, anaongea na washikaji zake kupitia simu ya mwanae.
Yani lao moja. Mm.
Sasa nachokifanya hapa, huyu binti akijipendekeza napita, unaona, na pia wakati huo niko na mama yake kwa sababu wananchora.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri Harmonize anaweza kuchukulia poa wote mtu na mama yake baada ya kugundua kwamba anatumia simu ya mtoto wake kuongea na mabwana zake. So moja ya madhara ni hayo ambayo pengine yeye ametengeneza ushoga na mtoto wake. Ni ngumu, unajua inakuwa ni ngumu sana kisisi Kiafrika kwa mama kutumia simu ya mtoto wako kuongea na wanaume zako wengine, alafu mwanae mtoto wako anajua. Unampa picha ya yeye kutokuwa na uoga, unajua kwamba kama mama pekee anafanya hivi, anakuwa na huyu, anamtumia hela, hata mimi pia Hii ndio njia sahihi ya kupita kwa sababu mama anapita katika njia hiyo.
Mm. Yeah.
So nafikiri vitu kama hivyo vinavyotokea haya yote haya kwa asilimia kubwa pia mtu akulaumiwa ni yeye mama. Hizo washa taa sijui nini inaonekana zimekuja baada pia ya Konde kujua kwamba huyu ananchora akiwa na nini na mtoto wake, so baridi tu. Umeona tunaongea video call wakati uliko niko na mama yako, na mwisho wa siku jamii ilikuwa ijui, wakasema Konde bwana sio mtu mzuri, atakula mayai kuku na mayai yake sijui vyote kwa pamoja, boga na maua.
Au boga na maua.
Lakini kumbe ilipelekewa, ilitengenezwa na bi mkubwa mwenyewe. Umeona mwamba kaona hawa wako
Kulikuwa kuna green light.
ipo. Kwa sasa kama wao wenyewe, yeye anatumia simu ya mwanae kuongea na mabwana zake, mimi sitaki mipaka pia sasa. Kwa hiyo hawa ni mashoga. Baada kujua yeye, maana anasema baada kujua wale ni mashoga, ile umama umeondoka. Kwa hiyo akajiandaa kuishi nao wote wawili.
Unajua, nilikuwa nasoma Faiza ameandika kitu kwenye peji yake.
Yeah.
Anasema kwamba yeye anasimama na Harmonize na anatetea wanaume kwa sababu wanawake wamekuwa na watetezi wengi sana. Kuna muda nafikiria kwamba kwa sababu tu ya ile mentality ambayo ipo kwamba oh, mwanamke ukitokea mmeachana, mwanaume inabidi ukae kimya usiseme, ukisema wewe ndo utachekwa zaidi kuliko mwanamke akisema. Imekuwa kama imewatengenezea confidence baadhi ya watoto wa kike kuamini kama hiyo ndio silaha ya kuwaumiza wanaume, unaelewa?
Kweli.
Na ndio maana unaweza kukuta sometimes hata wakina Kajala na mtoto wake wanafanya vitu wanaamini kwamba sisi siku zote tutoka katika safe side, tutatetewa tu. Watu watakuja watasema sisi ndo tuko sawa, ama watu wengi watakuwa upande wetu. Lakini inapofika muda mwanaume anakuja kuongea, anaonekana mbaya. Lakini ukifuatilia haya anayoandika Harmonize, ni kama sumu walishaanza kumtengenezea wao wenyewe. Toka wapo kwenye mahusiano na nini, hayo maswala kama wanavyosema simu zimekutwa mtu anaongea na mabwana kupitia simu ya mtoto wake. Like unakuja kujua kwamba oh, huyu nilikuwa namchukulia ni mtu fulani serious, maybe nimpe respect, kumbe ni mtu wa hovyo tu. Sasa mimi najifanya na play decent na nini, kumbe yeye ni mshenzi tu wa tabia.
Yeah.
So kama hivyo mbwai mbwai. Na mimi nakutumia, kama wewe unanitumia basi tutumiane wote tu enjoy. Nitakupa hela lakini nitakutreat vile ninavyotaka, mwanao pia nitatoka naye na mambo kama hayo. So unaona kabisa hivi ni vitu ambavyo sometimes unaweza ukasema unatupa lawama kwa mwanaume, lakini source inaweza kuwa ni mwanamke mara nyingine.
Mwanamke.
So kila mwanaume anayekuja kuongea vitu na nini ni mwanaume mshenzi, ama mtu anageuka anakuwa mshenzi mshenzi, ni yuko mshenzi hivyo. Sometimes pia wanawake wanachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuharibu mentally wanaume na kujikuta wanaanza kufanya vitu ambavyo hawakuplani kufanya ama hawajazoea kuvifanya. Lakini sasa kwa Kajala anavyomuona, unajua ni mwanamke ambaye amesha give up kwa mwanae. Nilikuwa naangalia pia hata vipande vyao vile vya reality TV show, hata kama sometimes kuna zingine zinatengenezwa, lakini you can feel kwamba mama hana say kwa mtoto kabisa. Yani hata kama atamuonya, lakini mtoto akitaka lake basi lazima lake litakuwa tu. Na hiyo ndo inakuja kwenye ule msemo unasema samaki usipomkunja akiwa mbichi, akishakuwa mkubwa na nini hawezi tena, akishakuwa mkavu, maana ukimkunja atavunjika. Na mama anampenda mtoto, hataki pengine kumuona wanagombana naye, wanapishana na nini. Na ukiangalia upande wa Paula ni mtoto ambaye hata kama anampenda mama yake, lakini ikitokea pengine mama yake ameenda kinyume na matakwa yake, yuko tayari hata wagombane, wafarakane, kila mtu ashike njia zake. Sasa kwa mama unaona ni kitu ambacho hawezi kuruhusu. So Kajala kwa makosa ambayo aliyafanya kwenye malezi ya mwanae, amefika point ambayo sasa hivi atasupport chochote kile ambacho mtoto wake anakitaka. Though atampa ushauri kama shoga yake, kama rafiki yake, bwana hiki kibaya hiki na nini, lakini sio yule mwanamke ama mwanamke ambaye anaweza aka-act kama mama kwamba hiki usifanye na mtoto kweli akasikiliza. So far kwa kitu ambacho kinaonekana, kwa sababu angalia hizi stories, haiwezekani Rayvanny atoe malalamiko haya, Harmonize atoe malalamiko haya haya, mtoto wako yule yule amekaa na tabia zile zile. Haiwezekani watu wote wawili wakusingizie. Yani kuna something is wrong somewhere, au sio? So nafikiria ndo hivyo, yani katika level ambayo alifikia sasa hivi, na Kajala mwenyewe ndo tunavyosema hajali, kwa sababu unaona there's nothing anaweza akafanya, hakuna kitu anaweza akafanya kumbadilisha mwanae, ashapinda ndo basi tena, wacha tuendelee, maisha yaendelee. Na ndo kama hivyo tena, mna share sometimes simu, kutumiana message fulani katuma, tumcheki huyu, maisha yaende na mambo mengine kama hayo. Unaona kabisa kwamba kuna vingi sana ambavyo vimeshawafikisha hapa na mambo yameharibika, and life goes on hivyo hivyo kibishi kibishi.
Au sio?
Kwa hiyo Omari aweke nywele maji.
Mario, nasema hii na najua anajua of course. Mario sidhani kama ni mjinga kiasi hicho kwamba eti anaamini kwamba pale kuna mapenzi ile 100%, no way. Ni mapenzi kwa sababu pia kuna faida nyingine nyingi sana ambazo zipo hapa. So na yeye pia atumike kifaida hivyo hivyo. Mwisho wa siku, yeah, Siamini kama kuna future ya kusema eti watakuja kuwa na mahusiano serious kwa sababu nyingi. PAULA bado mdogo, ana maisha mengi sana hajaishi hapa katikati. Kuna mambo mengi sana anatamani kuyafanya hajayafanya. So I don't expect kama watakuwa nao wote miaka na miaka. Itakufika muda Marioo ataendelea na maisha yake.
Wanaitwa PAULA Omari Mwanga. PAULA Omari Mwanga.
It's just a name.
Au sio? Nataka nisome kidogo kusikia wana SnS wanasemaje kuhusiana na hii, au sio? Kwa mfano kuna huyu anasema wanaume wa Tanzania mna behave kama watoi. Mwanaume ni kutunza siri no matter what. Anaitwa Alex Mukoma. Huyu anasema we might take it as a joke, but this guy is going through depression. Whoever advises this young lad should make effort before it's too late. Dangote measure. So huyu anasema kwamba pengine Harmonize anapitia kipindi fulani hivi cha depression na mambo kama hayo, mtazamo wake. So wamemjibu hao watu wengine wanasema he's not depressed, he's speaking his mind, his truth, same way KAJALA has been talking about him on her show. Speaking out helps if that is the case. Haya, huku juu huyu anasema KAJALA kataka mwenyewe dozi mwingie kweli, konde atoe yote. SnS nakubali sana mnavyotangaza na kusoma habari yoyote. Okay, sawa. Mange alishatuambia kwenye app huyo mtoto ndio tatizo na alikuwa na wivu na mama yake. If PAULA wasn't in the picture, KAJALA would be Harmonize today. Okay, chizi chizi ni chizi tu, no matter what. KAJALA usimjibu chochote. Let him tell the truth to this old lady. She doesn't respect herself. How can you use your daughter's phone to chat or cheat with other men? So shame on KAJALA. It's her fault. Kwa sasa majirani zetu East Africa wanatushangaa kwa utoto mwingi. Kuna huyu anasema dogo utaua, inatosha, jaribu kudhibiti hasira, wacha maisha yaendelee. Mie naamini wametumika. Jaribu kutunza siri za ex wako japokuwa hajiheshimu, ila haya maisha tu, wacha yaendelee. Konde Boy for life. Ongea Konde sasa, wanaume tunatukanwa eti tunyamaze, mwisho wake tunakufa na magonjwa ya roho. Ongea yote, hata kama watetetea haki za wanawake watakusakama, ila sisi wanaume hatuna watetezi wetu. Yaani wanaume okay. Wa du, hii hatari kabisa, ila wanataka sasa haya ya pata siku zote hatuwezi kuwa okay, typo kidogo. Huyu hapa anasema haya mambo yamemfikia Harmonize, anatufikia na sisi wanaume wengine. Mwanamke anakutusi ila eti wewe ukae kimya, anataka kumharibia brand yake eti akae kimya. Ongea na wewe, funguka hamo, tunaonewa. So wanaume wana upande wa
Ataonewa.
Harmonize.
Harmonize kwamba wanaume kama ulivyosema kwamba mwanamke kwamba imekuwa hiyo ni kama inaaminika kwamba mwanaume hutaki kuongea, si mwanamke aongee usijibishane naye.
Yeah. Yeah.
Lakini yeye Harmonize anasema yote haya yanatokana na yeye akiwa akishapiga
Ushalewa.
Lakini unajua nikwambie kitu kimoja.
mitungi kidogo.
Kwa Harmonize ambaye ameyazungumza, achilia mbali yote aliyofanya, kuondoka na gari naamini ni kitu ambacho Harmonize kinamuuma sana.
Yeah.
Sasa basi ye amekiri yeye.
Leo amekiri kwa mara ya kwanza, yeah.
Sasa umeondoka na gari langu, kweli hata kama nilichanga nikanunua, basi niheshimu, usinitukane sasa. Yaani uondoke na vitu vyangu tena uende ukaniite chizi.
Lakini bado ansema. Bado ansema kweli.
Ah, come on man, it doesn't, haiwi sawa kiukweli. So unaona inafika muda enough is enough, unaamua kufunguka. Na ndio kama hivi, unajua wanaume wanasema muda mwingine amsea hatusemi vitu, wengine ndio wanashika kujitupa kwenye magorofa huko. Mtu anaamua kujiua kufanyaje kwa sababu ya vitu vingi ambavyo amebeba rohoni, anashindwa kuvizungumza. So ni bora sometimes kuongea kama hivyo, ingawa ndio hivyo sasa wanawake wengi wanachukua kama silaha hiyo kwa sababu ya hiyo ngao ambayo wamewekewa kwamba wao ndo waseme. Mwanaume akisema tatizo.
Bila shaka umejifunza lakini kupitia Harmonize.
Mimi nimejifunza nini?
Kwa hiki kinachoendelea.
Wote, kila mtu anajifunza, hata wewe wajifunza pia yahe.
Mimi nimejifunza, nakwambia na wewe umejifunza.
Wewe ushaelewa somo?
Umejifunza au sio? Mzee.
Kuna huyu anasema Hamo akumbuke kuwa yeye mwenyewe alimtongoza na sisahau kuwa amewafanyia naye mambo mengi na yeye KAJALA.
Oh.
Sasa naamua kutoa mengi, itakuwaje? Watu wa karibu ya Hamo ni wajinga kiasi hiki mpaka wanashindwa kumshauri mtu wao kuwa mtu hagombani na mwanamke uliyeishi naye, kwani anajua mengi kuliko ile. Utoto mwingi sana hapa, mambo yenye ushamba mwingi kweli. Maskini akipata makalio hulia mbwata. Wote wameonyesha kuwa bado hawajakuwa. Mwingine anasema Harmonize anachamba hatari.
Wanawake mtu kaku okay, unamuita chizi. Sasa wewe na yeye nani chizi jamani? Tukiachana sio lazima tukanane. Okay, so kwa in terms of branding kwa mtu kama Harmonize, Harmonize ni msanii mkubwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
You think hii njia anayopitia inamweka kwenye wakati gani kwenye brand yake na makampuni kutaka kushirikiana naye or something like that?
Ni njia mbaya sana.
Yeah.
Unajua namna ambavyo una address mambo yako ndio yanakudefine wewe ni mtu wa namna gani. Kitendo cha kwenda kuandika, ukipita kwenye Insta story yake, yani imekaa in a funny way kiukweli. Yani ukatuni mwingi sana. Hata posti zake kiukweli unajiuliza Harmonize ni yeye anapost ama kuna mtu anamwandikia. Na tunakumbuka Diamond ashakuwa kwenye hizi mambo. Kuna kipindi unakuta issue yake na Zari mfano mzuri.
Yeah.
Ilienda kwa miaka mingi sana haijazungumzwa. Akaja akafanya interview moja tu, akaclear kila kitu.
Kitu.
Hakuwa ni mtu wa kuandika leo hiki kesho kile, leo hiki kesho kile. Like hata mtu leo akija kusikia jamaa ametoa maoni, amezungumza kwenye interview, it's over. Maisha yanaendelea. Mtajua wenyewe interview ile, mtadadavua wenyewe, mtasema mtakavyoweza, ndio nishasema. Kidogo hii haiwi mbaya sana, lakini kitendo cha manake Harmonize ameandika jana, ameanza leo tena ameandika, najua kesho tena ataandika.
Ataendelea tena, yeah.
Like page inakuwa ni inaandika, haiko serious, inaandika andika tu vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Kwa hiyo sio mbaya kusema, lakini unatumia njia gani kusema? That's the thing. Njia anayotumia sioni kama ni sahihi na inamfanya pengine sometimes hata mtu akipita kwenye page yake, unajua sometimes Harmonize anatumia maneno makali sana. Kuna maneno ambayo huwezi ukayasema kwa brand yako.
Yeah. Yeah.
Yaani maneno yale magumu ambayo mimi hata kuyatamka hapa yeye anayasema kavu kavu. Sasa kidogo inakuwa ni shida. So mimi sipingani na yeye kusema, ila njia ambayo anaitumia kusema sio sawa.
Uwasilishaji.
Yes, Harmonize ni mkubwa. Leo kuna nani asiyetaka kufanya interview na Harmonize? Akaita media yote ambayo anaitaka yeye. Wakafanya naye exclusive moja tu, akafunguka yote, reason ya kwa nini pengine amefunguka. Maliza, funga, endelea na maisha mengine. Ingekuwa poa zaidi.
Mimi nafikiri hapo kwa Chris hapo kuongezea kwa bwana Harmonize, kweli njia anayotumia sio nzuri, na ingekuwa ni vizuri sana ya jambo lake hili ambalo analo pengine na watu watamani kujua, akae chini na mwandishi yoyote azungumze. So mimi nimuombe Harmonize kama atakuwa na muda kukaa naye bwana Sky hapa. Njoo bwana Sky yupo hapa.
Chapa exclusive moja hatari.
Njoo kae na bwana Skywalker. Mzungumze hata masaa matatu. Umeona yale yote ambayo uko nayo ndugu yangu Rajabu, tunajua yote.
Sema yote, hata kulia lia.
Elia inauma, unajua umetoa vitu kwa mwanamke, umesaidia familia, lakini mambo hajakuwa sawa. Sasa ile kuandika andika Insta story nini inakuwa kwa yeye kwa ukubwa wake, awachie kina Jay Melody ya watu, kwa sababu wanakuja, awachie watoto wadogo wafanye hivyo, lakini kwa yeye kwa ukubwa wake ukikaa naye naamini mtazungumza vingi sana. So akichukua nafasi hiyo akija hapa akazungumza masaa matatu, tukaongea naye kila kitu akika sawa, kutokea hapa kawa kimya. Hiyo interview yake hiyo ndio itakuwa na majibu ya kila mtu, yani huko ndani wataangalia kilichoongelewa, lakini hiyo kuandika andika inakuwa sio nzuri.
Au ajirekodi tu exclusive mwenyewe apost kwenye channel yake.
Anatakiwa ukae naye kwa sababu akirekodi itakuwa so
No, hata kama hivyo unajua sasa hivi ilivyo, hata kama unasema kujirekodi na nini, akatafuta, unajua si anaweza akakuita hata wewe ukamhoji, lakini ikapanda kwake, au sio? Sio mbaya.
Akaweleza kwa akiwa sober vizuri kabisa.
Yani hiyo, yani ataua
Yuko sawa kabisa na nini. Ben Paul ashafanya kitu kama hicho.
Yeah.
sana. Yani akifanya hivyo atakuwa amefanya bonge moja ya kitu.
Kwa sababu jinsi anavyoipeleka hii, kuna userious fulani hivi
Bonge moja ya kitu.
Unaondoka.
unaondoka kwake.
Unaondoka.
Yani like watu hawawezi, kwa mfano hata alivyoongea issue ya Mtwara kwa mfano, sio serious. Yani kwa mtu ambaye msanii mkubwa anajielewa, leo ulisema hivi, kesho unasema vingine tena.
Yeah.
I mean, sisi tuelewe vipi? Alafu unachokiongea huyu mtu tunafahamu kabisa kwamba yani ni ngumu, yani kwa jinsi, kwa mambo yaliyotokea kuna ugumu fulani hivi wa hawa watu kupanda pamoja, afu they are happy, wanapamba
Yeah. Yeah, haiwezekani.
Yaani we all know hakiwezi kuja kutokea hicho kitu.
Yeah.
Yes.
Hata Diamond mwenyewe sidhani kama atakubali.
Yeah.
Kweli, kwa sababu yani kwa sababu nyingi zilizopo. Tulikuwa tunazungumza siku moja hapa tukasema unajua hawa wasanii ni binadamu kama binadamu wengine. Wanahisia sometimes zinawapeleka kufanya vitu, sometimes ndio hivyo wanashtua vitu, wanahitaji kufanya vitu. Ifike time mtu kama Harmonize aache tena kumanage page yake, kwa sababu so far mimi naweza nikaamini kwamba Harmonize hadeserve kumanage page yake yeye mwenyewe. Yaani amesha prove hilo kwamba hana uwezo wa kumanage page yake kutokana na post zake. Achilia mbali masuala yake na KAJALA.
Fuatilia hata posti zake nyingine nyuma za promotion data za nyimbo zake. Kuna mtu anaandikaga vitu ambavyo unajiuliza like unaandika nini?
Yeah.
Wrong typing sometimes, amepiga broken za hapa na pale. So page yake ni kubwa sana na ameshakuwa msanii mkubwa. Ku maintain ukubwa huu sio jambo rahisi sana. Unatumia muda mrefu sana kujenga brand, lakini kuishusha brand yako ni jambo la dakika 0 tu.
Dakika 0.
Sidhani leo kampuni ambayo iko serious kama ninavyosema itakuwa na roho ya kusema okay, tumpe jamaa tutangazie biashara. Leo una post labda benki fulani ama brand fulani labda ya nguo wherever kwenye page yako, alafu mtu akiingia Insta story anakutana na takataka kama hizo, sijui mara nini Yolo,
Anakutana na Yolo mzee, mstari wa makalio unaonekana.
imagine. Alafu kuna hujaona nyingine, kuna moja anasema current situation at Konde Gang right now, amechukua wanawake wale wenye makalio makubwa, alafu mwanaume kasimama juu ya makalio hivi, yani kasimamia. Hujaiona hiyo?
Sijaiona.
Ameishia nadhani baada ya hiyo.
Okay.
Sasa like nimecheka, nilikuwa naonyesha watu hapo ofisini, nikasema come on man, unawezije kuandika vitu kama hivi?
Yeah.
Kwa hiyo ikifika muda najua hawezi, kwa sababu ndo sometimes anapenda sana kutype, kuandika vitu na nini, lakini ingekuwa ni vizuri sana kama Harmonize akampatia mtu aendeshe page yake.
Yeah.
Page ikiendeshwa na mtu tutaona huu ujinga ambao unapostiwa mara kwa mara na vitu vingine. Hivyo vitu tunategemea kuviona labda kwenye page, labda hizo fan page na nini, labda kuna issue zote za kijinga kijinga zinaendelea huko. Lakini mambo kama haya serious, angetaka kuonekana serious, angetafuta media address mambo yake, kutokana na kwamba amelazimishwa aseme anayotendewa, wanavyomsema kwenye show yao ya Behind the Gram, interview za Kajala hapa na pale alizofanya Kenya na kwingineko. Angeweza kutafuta interview akasema yote na ikaisha, au sio?
Yeah.
Lakini sio hivyo ambavyo alifanya. Mfano mzuri, kipindi kile amerudi kutoka Marekani, airport pale, alivyozungumza yale mambo.
Yeah. Aliclear vitu once mara moja lakini amemaliza.
Yes. Once na yani ikawa imeisha, na watu tulisema wow, jamaa kweli kafunguka kaongea moyoni.
Yeah. Yeah.
Sasa haya mambo ya kuandika, huwezi ukaandika vyote kwa sababu ni vitu vingi, au sio? Kwa hiyo ukikumbuka hiki utaandika, ukikumbuka hiki utaandika, kesho tena ukikumbuka kingine ataandika. So inakuwa ni kitu ambayo inamharibia pia. Lakini kama ninavyosema, sio vibaya kuzungumza, lakini njia anayoitumia sio nzuri. So Angela ameandika, nimeona.
Patia hiyo.
Okay. Anasemaje Angela?
Anasema mimi ameshare kwenye Insta story dakika 34 mpaka sasa hivi tunapozungumza. Ameandika mimi ni samaki ndani ya maji, ila soon nitavuliwa bila kuinywa pombe. Ne? Du. Bila kuinywa pombe na nitaropoka pia. Kukaa kwangu oh shit. Kukaa kwangu kimya isiwe sababu ya kunimention too much like that. Sikutaka kuongea swala lolote kuhusu ma legend. Sasa kwa kuwa naona mmeniingiza kwenye playlist yenu, angali kila mmoja wenu anajua fika ninajua yenu mengi na sisemi. I'm going to be your DJ soon and I'm going to play your song, wait and see.
Okay, so tutegemee stories zingine kali zijazo. So Angela ni
Here
Ikaandikiwa hii.
kama Angela
we go.
Kaandikiwa, yana akili ya kuandika hivi.
Kwani
unahisi hajaandika yeye?
Hii haya mawazo kapewa, andika hivyo.
uandishi sio wake?
Hii sio akili ya Angela, namjua.
Okay. Kwa hiyo anakuja kulipua naye saidi yake na wote wamemkera.
Yeah.
Sio Kajala ama sio Harmonize, wote lao moja.
So Harmonize.
Endelea Cruz.
Yeah, so naweza kusema kwamba kwa Harmonize kiukweli, watu wengi nadhani wadau wa muziki na wanaopenda kazi zake hawatapenda hiki ambacho anakifanya sasa hivi, kwa sababu kinampunguzia mambo mengi sana. Ni kweli tutasema ameongea na nini, sisi sherehe kweli, sisi watu wa content, sisi wala sisi tuna enjoy tu, lakini kwa brand yake it's bad kiukweli.
Yeah. Yeah, it's all good. Yeah, inapata shida.
Yes.
Okay, kuna mtu mmoja niliona Twitter aliuliza, guys, ngoma tatu za mwanetu vipi zinalia mtaani, akimaanisha DX, Hawaniwezi pamoja na Tena.
Yeah.
Akasema no, hazilii, yani hazifanyi vizuri mtaani. Okay, kwanza sio nyimbo ambazo zinaweza zikafanya vizuri sana mtaani kwa namna zilivyo, lakini hii sio dalili nzuri kwa Harmonize, kwa sababu ukiachilia mbali nini Single Again, haja mtaa kama anaukosa fulani hivi, unaona?
Umepoa.
Naamini kwamba Single Again remix ikija itafanya vizuri sana, na pia ile ngoma na Bob Shmurda, si ndio ile.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi kama anajisahau wakati mwingine, kwa sababu hapa ukiangalia kama msanii hauna ngoma club mtaani hazilii, and you're the biggest artist, one of the biggest artists, kuna namna vitu hauvifanyi inavyotakiwa, and lazima ujicheck kidogo kuangalia there is something wrong hapa.
Yeah.
Okay, labda huenda ni kwa sababu ya aina ya nyimbo anazozitoa au vipaumbele wakati huo.
Kuna siku tulizungumza hapa tukasema kwamba kwa yaliyokuwa yanaendelea kati ya Diamond na Alikiba Yanamuua Harmonize. Harmonize anapotea kwenye mazungumzo na nini. Yeye amerudi kwa njia ambayo sio sawa. Kwa maana gani? Kwamba okay sawa, sasa hivi tunamzungumza, lakini what about side ya music nyingine?
Yeah.
Wenzao walifanya vile, lakini muziki ikawa inaenda pia.
Na ilikuwa ni kuhusiana na mashindano ya kimuziki,
Ya ngoma, yes,
Muziki, yeah.
ngoma zao.
kazi zao.
Yeah.
Yeye amekuja kuchange upepo kabisa. It's true kwamba sasa hivi yeye ndo anazungumzwa sana, lakini anazungumzwa kwenye engo nyingine kabisa tofauti na muziki wake.
Yeah.
So watu wanasahau hizi kazi mpya, wako busy sasa hivi kutafuta amepost nini kuhusu KAJALA, amepost nini PAULA kajibu nini, Angela naye ndo huyo amekuja KAJALA na vitu vingine.
Yeah.
Alikuwa yuko katika uelekeo sahihi sana kipindi kile anatangaza kwamba anakuja kazi na Bob Shmurda.
Yeah.
Niliona kuna mabadiliko fulani mpaka nikajiuliza, is this the same guy tunayemjua?
He's smart. Maka alikaa kimya.
Very smart, yeah.
Yeah.
Afu akawa akija anaandika vitu yeah, vikubwa vikubwa, kwamba nina collab na fulani, collab na fulani, na kweli zinaonekana receipt kabisa, tunaona kwamba collab zipo.
Sensitive. Vitu fulani vizuri. Yeah. Yeah. Yeah.
Kidogo ikawa inaleta matumaini kwamba wow, kumbe jamaa sasa hivi anaenda katika njia sawa. So comeback yake ili kuzungumzwa ilitakiwa naye ajibu kwa kazi ambayo italeta, ita spark conversation, sio kuja kuibua stories zingine ambazo unaona kabisa zina affect muziki wako. Kweli utazungumzwa, lakini kwenye side ya muziki wako kidogo kuna lala.
Yeah.
Na hizi ngoma tatu ambazo amezitoa, ukiangalia kuna moja Hawaniwezi, sijui ndio jina la ngoma nafikiri.
Yeah, unaweza, yeah.
Hawaniwezi, kuna DRX na Tena.
Na tena.
Tena.
Ni ngoma nzuri, lakini je, zilikuwa na ulazima wa kuzitoa kipindi hiki? Unaona kabisa kuwa na ulazima. Kipindi ambapo tayari watu wanashindana na mangoma yao makali, sio na nini nini, vurugu za ngoma zinaendelea, unakuja kuleta hizi ngoma za kumsema ex wako mojawapo, nyingine ndio hivyo Hawaniwezi ni kama tambo tu na vitu gani. Tena ni wimbo mzuri wa mapenzi, wimbo mkali sana, lakini bad timing, haukutakiwa kutoka kipindi hiki.
Yeah.
So nafikiri ni moja ya factors ambazo zimefanya pengine ngoma zake zifanye vizuri. Sasa hivi muziki wa mapiano unafanya vizuri sana. Wapo watu ambao wametoa ngoma ambazo sio mapiano. Mfano mzuri Marioo amekuja na Love Me, Love
Love song.
Yeah, na
Song.
Love song.
Kiba sana.
Inafanya vizuri sana kwa sababu ni wimbo ambao umeonekana uko serious, wimbo wa mapenzi, hata kama sio mapiano, umefanya vizuri.
Yeah.
So angekuja na comeback ya kazi kali, yes, nadhani ingekuwa ina impact zaidi. Hatusemi kwamba hizi kazi sio kali, lakini content ya hizi kazi imeaffect kabisa performance ya ngoma hizi mtaani na pengine kwenye rotation ya media.
Yeah. Yeah.
Nafikiri baada ya hili, kwa sababu yeye mwenyewe ameona pia, anaona kwamba nimeachia kazi na wao wanaelewa kazi zinaendaje. So cha kufanya ni kuangalia hesabu zake, karata zake aziangalie vizuri namna ya kufanya, kwa sababu of course unaangalia ngoma zako tatu ambazo umetoa. Kama zinapigwa mtaani utajua tu mwenyewe pia kwamba hizi kazi zinafanya vizuri. So kwa upepo ambao unaenda aangalie, kwa sababu ana ngoma kali sana na mimi zikitoka, kuna yeye ambayo alishare picha yuko na Ruger wa Nigeria.
Yeah, Single Again remix ile.
Kwa hiyo yeah, unaona. So unaona kuna kazi ambazo zikitoka kabisa itakuwa ni balaa. Mimi naamini ni swala la muda tu kwa Bwana Rajabu.
Yeah.
Yeah, ni swala la muda tu.
Kupindua meza ni kitu anachokiweza.
Yeah, ni dakika sifuri tu, dakika sifuri.
Yeah.
Lakini currently vitu zaidi ni mahesabu hayajaenda vizuri.
Mahesabu kidogo hajachanga vizuri.
It's very personal kwa namna tunavyomzungumzia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nataka tuzungumze kuhusiana na hii inaweza ikawa ni uraibu wake, si ndio, wa kununulia wanawake magari Range Rover. Tumeona amesema akamnunulia nani, Yolo
Yolo.
Yolo.
Range Rover Velar. Kuna mtu mmoja yuko UK, mwana SN mmoja akasema hakuna, unaijua Vela wewe? Haiwezekani.
Yeah.
Yeah.
Je, mnaamini kwamba Harmonize kanunulia gari Yolo? Na is she in town kweli?
Unajua sijui. Unajua kama Nkopo Town angepost tu Harmonize.
Lazima tungeona picha wameenda Mlimani City wapi.
Tungeona picha, yes.
Do you think she's in town?
Yeah. Sio tu hivyo, mimi I don't believe kama kuna mahusiano serious na huyo Yolo.
Okay.
Yeah, kwa sababu tu labda alimtambulisha kipindi kile kuwa story ambazo tulikuwa tunazungumza zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo anajaribu kumaintain hiyo.
Hamna kitu. Anamuita mke wangu. Kuna jamaa wanajiitwa Kisumu Gospel Club, wameiga ile ya Nairobi Gospel Club. Akairepost akasema, walisema
Our girlfriend, alimtaja kama girlfriend.
yeah, akasema no. Mwite.
She's my wife.
Yeah.
Anyway, mimi yani kama hata ni mahusiano basi ni ile kwamba friends with benefit, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Sidhani kama ni mahusiano ambayo yako serious sana, kwa sababu kama
Yolo mkuita mke kweli? Yolo wa kumweka mke kweli yule?
kweli hauwezi kabisa. Hauwezi kuwa mke bwana yule bwana. You can't be serious, man.
Yule. Hawa picha tu zile.
Ah?
No. Sasa kwani peji yako ukipita inakuwaje? Kwamba una picha na mtu halisi tofauti?
Esco, Yolo ni wa kumweka ndani kama mke yule?
Ule mtihani.
Eh?
Huwezi ukafanya vitu kama hivyo.
Ule mtihani ule.
Eh.
Tatizo ile.
Yeah, so mimi kama ni mahusiano serious.
Kwa uamini unahisi hamna kitu pale.
Hata kama ni mahusiano basi yale ni ule tukikutana fresh, tuna have fun na nini, maisha yanaendelea. Lakini sioni kama ni mahusiano serious kama alivyokuwa kati yake na Kajala.
Yeah.
Kiukweli. Kama ingekuwa ni mahusiano serious, Rwanda hapo sio mbali. Tunamfahamu kwa fujo za Harmonize. Aliweza kumtoa Australia Brianna akamleta Tanzania, akakaa naye hapa kwa kipindi chote kile.
Sembuse Yolo.
Sembuse Yolo Rwanda hapo. Haiwezekani. So sijui hata hiyo issue ya range, namjua Harmonize. Ingekuwa kanunua kweli range kamnunulia, isingekuwa ni mambo, isingeishia Insta story. Yaani kuna namna, kuna vitu vingetengenezwa tu tungeona. So
Yani lazima tungeona crew ya Harmonize iko Mlimani City Shopping Center fulani ama Elements ama wapi, yupo na Yolo wana unajua yeye hajasema kwamba yupo in town, lakini kwa kile ambacho amekiandika yupo in town.
yeah. Au hata nyumbani kwake pia. Kaandika yupo in town. Kwa maana ya kwamba anasema come say hello to Yolo before she goes back to Rwanda.
Ehe. Kwa hiyo kwa ninavyomjua, I mean Yolo yule unamfahamu jamani.
Sasa
Unashinda unaacha kutoka naye piga mapicha makali.
yeah.
Wanasema labda wakati labda amekuja juzi, umeona, kwa siku mbili hizi kidogo
Hakuna cha wakati wewe. Hakuna.
Yolo yule asitoka naye town zikapigwa picha akawashangaza mjini.
kuna mazingira yaweka.
Yeah, mimi nafikiri labda kuna makubaliano tu kwa sababu hata hii issue Yolo mwenyewe sidhani kama atachukia hata kama hakuna mahusiano, kwa sababu anapelekwa mjini anapata followers na nini. Yeah, so ingekuwa ni mahusiano kweli, I believe Yolo angekuwa Tanzania sasa hivi.
Yeah.
Na kama yuko Tanzania tungeona picha, tungeona videos, vitu vyote vile ambavyo ya pamoja.
Hatujaona picha Yolo kalala kifuani kwa Konde.
Hatujaona kabisa. Yeah, hiyo picha hakuna hiyo.
Haipo hiyo picha.
Kambeba kidogo, Konde kavaa kiboksa.
Unaona eh?
Hizo picha
Alafu sasa unajua anapenda
Au wanaogelea pale kwenye bwawa lake.
hatujaziona hizo. Wanaogelea
Hatujaona hivyo vitu.
hakuna kitu kama hicho.
hizo vitu.
So I don't believe kama ni kweli.
Nafikiri umezungumzia uraibu wa kununua magari. Unajua ukimcheki Konde ni aina ya mtu ambaye akiwa na mwanamke na akimuelewa yeye kutoa hela sio tatizo.
Yeah.
Umeona kama kweli yani yeye hata ndugu yangu yuko hivyo.
Money ain't a thing. Okay.
Sema tu ana hela ila akizipata vizuri mkeo ataenjoy sana. Jamaa anatoa, yani ni mtu wa kuspoil sana kijana wangu. Hongera sana. Safi sana. Sasa
Ila we mbahili wewe.
mimi natoa lakini
Ukisema
nakuja afu nakataa yani. So mtu kuspoil sana.
Okay.
Sasa Harmonize ni aina ya kama kina Chris, watu wa kutoa sana yani, umeona watu wa kuspoil sana.
Okay.
Kwa hiyo
sasa ukisema kuspoil utafikiri ushaona mimi nimemspoil nani?
najua kwa kidogo chako ambacho uko nacho.
Of course, labda nyosha maelezo. Iko hivi. Mimi roho yangu ilivyo. Anasema hivyo kwa sababu sio tu wanawake, hata watu wangu wa karibu, mtoaji sinaga maelezo mengi.
We mtoaji sana wewe. Yeah, kabisa.
So yeah.
Roho nzuri sana, safi.
Yeah, so hata
It's a positive thing.
Yeah,
of course.
Yeah.
hiyo ni nzuri, ila tukizungumzia kwa wanawake, tubaki kwa wanawake hapo. Kwa kutoa kwa kila mtu, tunatoa wote, tunatoa kwa marafiki, ndugu, ila kwa wanawake yani wakiwa navyo hawajivungi, hawajali kesho itakuwaje.
Yeah.
Unaona, yani ajui atajua mwenyewe anatoa tu.
Yeah, Chris pia ni mmoja wao. Okay.
Kwa hiyo umeona.
Sasa nimetoa wapi? Usakuniacha mambo yako ya kijinga hapa. Kuna vitu hata utani kwenye mambo serious. Acha ujinga wako.
Kwa hiyo sawa, tuje kwa mwana Rajabu. So yawezekana labda gari imeagizwa, sawa, ya namtania jamani, namtania tu.
Futa kauli kwanza kabla hujaendelea.
Namtania ndugu yangu.
Sio kweli.
Yawezekana labda kuna gari imeagizwa, labda haijafika ya bibie shemeji yetu Loyo.
Si alionyesha iko pale.
Haya hilo.
Alionyesha pale iko kwenye gari, iko kwenye ukuiona hiyo?
Ameposti ya Insta story.
Yaiona.
Iko kabisa pale imepaki na zile na
Ile bwana
Mimi kiukweli sikiza, mimi Harmonize namuamini sasa hivi.
nyenzake.
Akiniambia kwamba anampa wanio mpenzi wake gari, siwezi kataa. Kama akianza kufanya kwa Kajala, nilikuwa siamini kabisa mimi kama jamaa akamwachia gari Kajala. Lakini amefanya hivyo, siwezi kataa kweli. Ndio inawezekana labda anadanganya, lakini imani ya bwana Konde kwamba anaweza kumpa mwanamke gari sasa hivi inawezekana kabisa, sikatai.
Inawezekana. Kama angekuwa mshikaji wako unamshauri aendelee na hiyo tabia?
Hiyo tabia inabidi aiache. Umeona, unajua unapotoa kitu, unajua mwisho wa siku unampa mtu zawadi kama mpenzi wako, mnakuja mnaachana kama hivyo tena, anakuja na inazuka mengi. Unajua anakuambia bora mfadhili mbuzi utakula mchuzi, lakini unampa mtu kila kitu, mnakuja mnaachana, mwisho wa siku kuna mambo kama hayo, umeona watu wanakusema nini. So inabidi kama atatoa gari awe makini sana mtu ambaye anampa. Umeona, labda ajipe uhakika kwamba huyu ndo mke wangu, unajua huyu atakuwa ndo mwanamke wangu wa maisha, so hata nikimpa gari hakuna tatizo. Lakini hawa watu hawa ambao tunakutana nao kwenye mashow wapi, kujimaliza inakuwa sio kitu sahihi. Kwa sababu tunaona kwa Kajala aliyoyafanya Harmonize, Harmonize amejitoa sana.
Okay.
Umeona mavacation wapi, vitu vingi kajitoa. Ila mwisho wa siku kiko wapi? So sawa, anaweza kawa na hela nazo, lakini aangalie. Mimi nitamshauri kama mshikaji wangu, aangalie pia nyakati na mwanamke ambaye anatamani kumpa zawadi ya magari, labda maduka, asiwe mwepesi sana wa kufanyeje, wa kutoa kwenye wakati wa haraka, si ndio ndugu yangu?
Yeah, unachosema ni sahihi sana. Unajua Harmonize sasa hivi hajafika katika level ya kusema kwamba eti huyu mwanamke sio nitakuwa naye milele, au sio? Na amesha prove hilo kwamba kwa mahusiano yake na KAJALA alitoa range, the same thing anafanya kwa Yolo kama kweli ametoa, which me I don't believe it.
Yeah.
Ikitokea mmeachana, hizi mali zisikuume basi, au sio? Kwa sababu kama zikikuuma ndo kama hivi utakuja kuandika na nini. Sasa inaonekana kanuni ulitoa. Kitu pekee ambacho naweza kusema, unajua mtu anayekupenda anajua kabisa wewe ni ana future na wewe, hawezi kukununulia liability, atakutafutia asset, au sio? So Harmonize anajua kabisa hawa ni wanawake ambao wakupita tu, ndio maana ananunulia marange manini, kwa sababu hata yeye pia anataka posti my baby mama na nini, nimemnunulia hivi na ni vitu kama hivyo.
Kwa kupita.
Tayari akiposti ni story, au sio? Na yeye kuna kitu kinaongezeka kwamba okay, this dude bwana sio mtu mchezo mchezo, akiwa na mwanamke basi atamspoil katika level hii hapa.
Yeah.
Kwa hiyo basi fanya hivyo vitu, lakini mwisho wa siku sasa hawa wanawake ujue ni binadamu, ikitokea mmeachana you never know, ataenda huko atakuzungumzia anavyotaka yeye. Ndio kama kwa KAJALA anamzungumzia vibaya, yamekuja kuzuka mambo mengine haya mapya. So mimi ni 50-50, anaweza atoe ama asitoe, lakini depend na ni mwanamke gani ambaye anampatia hilo gari. Nadhani ni kitu muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Guys, mnaamini kwamba Yolo alivyo vile muonekano wake, picha ninavyoona yuko real, ndivyo alivyo ukimuona labda face to face?
Sasa unajua kuna siku tulikuwa nasema hapa, tuliongea hiyo, tuta discuss hiyo kitu, tukasema yani kama ni yule basi atakuwa na wale ni shape za Kichaga zile.
Eh?
Chaga ama Wapare. Unajua miguu membamba afu mtanisamea Wapare na Wachaga. Lakini asilimia kubwa Wapare wengi unaowaona unapata kwenye Instagram wapi wako hivyo. Kwa hiyo I don't know kiukweli, lakini unaweza ukafikiri labda kuna
Unahisi picha zake kidogo zina boost, zinapanuliwa kidogo kwenye
yeah, kwamba wana edit picha, sio kwamba yeye kaenda kujifanyia surgery.
Yeah, unajua tena
yeah.
tunatamani sana tumuone.
Ni ngumu
Live yuko hivyo kweli?
Yani tunatamani sana tumuone live, tupate picha.
kiukweli, ni ngumu kuongea.
Unajua hizi picha bwana zinaguswa sana, zinaeditiwa, zinachongwa kidogo.
Yeah.
So anakaa anajiweka pose, picha inakuwa kali. Tukimuona live Mlimani City pale, labda airport wameshuka, tutazoom vizuri, na ndio tupo kwa ajili hiyo kwa zoom na kujua koje. Kwa hiyo tukimuona live tutapata picha kujua ikoje.
Demu gani mkali ambaye ukimwona live waga unasema well, kweli anaendana na picha zake? Diana vipi?
Diana mke wa Bahati. Yeah, mzuri, mrembo.
Oh, okay.
Yeah, ni picha na yeye alivyo hakuna tofauti.
Hamisa?
No.
Hamisa ni ana siku zake.
No.
Kuna wakati anakuwa ananyosha.
Kuna wakati ukimuona unaona kanyoosha, umeona una leo na kalio kubwa, kesho dogo.
Haeleweki yani. Sasa mtu ambaye
Yani Hamisa bwana
Hamisa picha zake zinafanywa manuva sana.
Hamisa atuchanganya.
Okay.
Hamisa
Lakini ni mrembo wa sura, ila ukija kwenye bodi ambavyo inaonekana Instagram kidogo kuna manuva yanafanyika.
Hamisa
Nani local female artist ama female star wa hapa Bongo ambaye picha zake na live yuko vile vile?
Mimi Mars.
Mimi Miles.
yule bwana mzuri sana kiukweli, uongo zambi.
Yeah.
Mimi Mars, alafu kuna Posh Queen pia, unajua ndio yuko vile vile.
Yule mzuri sana yule binti.
Ndio kwa vile yani.
Yuko vile vile.
Sio
Umeongea kwa tabasamu.
Sio tabasamu, hisia.
mchezo. Bwana Poshi sio mchezo.
Ndivyo alivyo.
Poshi mzuri nyie.
Ndio alivyo hivyo hivyo.
Poshi bonge moja la mwanamke.
Alafu na mamake unajua yuko vile vile.
Okay.
Poshi kwenye picha na muonekano wake vile vile.
Vile vile.
Tuseme yani anawakimbiza mastaa wengi sana wa Bongo kimuonekano.
Okay.
Yani umbo nini, yani yule binti kasimama kweli kweli yani. Yuko vile vile picha na muonekano wake, hachanganyi.
Okay.
Yuko vile vile. Yani
Mwingine. So kimsingi wengi.
mwingine mke wa Msipilipili.
Okay. Live pia ni mzuri.
Kitumina. Yeah, Kitumina hata kweli kweli. Live pia yuko vile vile.
Yule bana ana mke mzuri bwana.
Okay. Kwa wengine picha tu zina, lakini live unaweza ukamkataa.
Wasichana wa Bongo wanachezesha picha, achana nao kabisa. Mastaa wengi wa Bongo picha zinachezewa sana sana.
Yeah.
Pigwa filter za hatari, ni sio mchezo.
Kwa mnahisi Yolo pia atakuwa type hizo au?
Yeah, wengi ni
Yeah. Mimi I don't believe vile alivyo ndo uhalisia wake.
kwa Kwa Zari mzuri. Umeona, kwa sababu of course ame shape umbo lake, ametengeneza.
Alive.
Umesahau mwingine ambaye tulishangaa baada ya kumuona live ni Anerlisa.
Anerlisa
Ji, hapana.
kwa tofauti kwa kweli, yani
Yukoje?
Kwenye picha na live vitu
anagusa sana picha Anerlisa.
Yeah.
viwili tofauti.
Okay.
Anerlisa, Huda.
Huda pia.
Huda pia
Huda pia live sio
Of course
kawaida.
yule.
Huda mwili ni ule ule kwenye picha. Sema tu kuna namna tu muonekano kidogo kwenye picha anang'aa sana, kuna namna vinafanyika vitu.
Yeah. Muonekano, yani kuna namna yani ila Anerlisa
Ila Anerlisa kuna tofauti kubwa sana.
Kati ya uhalisia na picha zake.
Yani ukimwona kwenye picha na live is vitu viwili tofauti.
Okay.
Yeah.
picha zinanilio kidogo.
Well, kama pia una wakwako unaweza ukaongeza hapo, lakini hiyo ilikuwa ni recap. Tumeongea kuhusiana na Harmonize na kinachoendelea na Kajala. Kipi ambacho umekiona, una kipi cha kuzungumza, na bila shaka wewe pia una ya kwako. Hebu tuambie katika sehemu ya comment, na tukutane tena kwenye recap nyingine. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu, nilikuwa na Esco pamoja na Chris Favors. Hadi wakati mwingine tena, kwaheri.